Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyi lmustafa sayidina wa habibina wa imamina wa qudwatina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi shurafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ikhwata al-imani wal-islam, ahlan wa sahlan bikum wa marhaban marratan ukhra fi sirati al-atira. Waqad tasalsalat bina al-ahdathu ila an wasalna ila ma'rakati Badr, wa ha huwa an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama yanzilu jayshun min imdadi llahi ta'ala min al-malaikati al-kiram bijanibi ahli Badr. Tumezungumza vita hivi takriban episode ya 54, na lakini maudhui yake bado tumo ndani ya Ghazwatu Badr. Yani katika halakat 54 za sira ni zaidi ya halaka 10 sasa hivi tunawazungumzia waliotoka katika vita vya Badri kuuhami Uislamu. Tumefika pahala tumezungumzia maqtalu tughati min alladhina kanu a'immatan fil kufr. Tumezungumzia kuuawa kwa vigogo wa shirk, ala rasihim Amr ibn Hisham au Amr ibn Hisham almaarufu bi Abi Jahl. Katika hao tughat ambao historia inawa label kama a'immatu shirki wal kufri wal ilhad ni Abu Jahl, ambaye tumemwona anaanguka kwa mikono ya abna al-Afra, Muadh wawili wale, na kumalizia kazi ile Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Ikumbuke kwamba Abu Jahali alikuwa ni mmoja katika watu waliowatesa Waislamu, hususan Abdullah ibn Mas'ud alladhi jaa wa akhadha yatlu alqur'ana bisautihi an-nadiy at-tayyib, Suratu Rahman, ambayo Mtume aliwauliza nani anaweza akaisoma hii mbele ya makafiri. Abdullah ibn Mas'ud akajitokeza yeye na akasoma, tukaona natija yake kwamba Abu Jahl alikuja akampiga kibao Abdullah ibn Mas'ud, uso wote umechafuka kwa damu, watu wake wamembeba, wanamrudisha katika muaskari ya Bwana Mtume, wanamwambia hadha alladhi kunna nakhsha alaik. Naona sasa mambo yalivyokuwa. Anasema nipeni dawa, nikipoa nirudi tena niwasomee tena. Aliyempiga alikuwa Abu Jahl, na leo aliyemaliza katika maarakatu Badri kummaliza Abu Jahl alikuwa Abdullah ibn Mas'ud. Tukasema pia Umayya ibn Khalaf. Umayya ibn Khalaf katika watu walishirikiana kumuadhibu Bilal ibn Rabah na kumwekea jiwe kubwa katika kifua, kimtaka atoke na kumkufuru Muhammad na kumkufuru Mola wa Muhammad, lakini yeye alikuwa akisema ahadun ahad, ahadun ahad, Mola ni mmoja tu, akiwa kufuru Lat na Uzza na Hubal. Hakurudi nyuma Bilal ibn Rabah al-Habashi radhiyallahu ta'ala anhu. Alikuwa akifanya kazi hii ya kumtesa na kumadhib, ilikuwa ni Umayya ibn Khalaf na wenzake. Tunaona hapa katika vita vya Badr, Bilal ibn Rabah anamuona Umayya ibn Khalaf pamoja amekamatwa na Abdurrahman ibn Auf, anasema Umayya, la najautu in naja, la najautu in naja, leo kama ataokoka yule mimi siokoki, yani ima mimi au yeye, kama alivyosema Abna Afra, lan yufariqa sawaduhu sawadi hatta yuajjalu ahaduna ila al-akhirah au ila al-maut, mimi au yeye. Na hivi ndivyo tulivyomwona Bilal ibn Rabah akimmaliza Umayya ibn Khalaf, sindidun min sanadidi Quraish. Lakini kuna vigogo wawili sikuwatajieni miongoni mwa wale ambao waliuawa katika vita vya Badr, na sikuwataja kwa makusudi kwa sababu hawa hawakuuawa Kwa panga au hawakuuawa katika sahatul qital, hawakuuawa katika hivi vita. Wale niliowataja huko kina Abu Jahal ni katika sahatul qital. Al-Aswad al-Makhzumi awwalu man qutila, alikuwa katika sahatul qital, bal huwa man nashaba niran al-qital, aliyewasha saumu ule moto ni huyu bwana Al-Aswad al-Makhzumi. Kama nimemzungumza Abu Jahal na Al-Aswad huyu na yule bwana mwingine kitwa Ubaida ibn Said, lakini hawa ninaowataka kuwazungumzia sasa, hawa hawakuuawa katika uwanja wa mapambano, japokuwa walikuwepo katika vita vya Badr. Achilia mbali wale akina Shaiba na Utba na Walid mtoto wao yule, hawa wawili ninaowataja sasa hivi waliuawa baadaye, baada ya Waislamu kuwaua mushirikina 70 na kuwateka 70. Hiyo ndio ilikuwa hasila ya dhahaya katika vita vya Badr. Wale 70 waliouawa ambao baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha wakatupwa katika mahandaki, wakafukuliwa mashimo, wakazikwa huko, na Waislamu wakazikwa na makaburi ya shuhada katika Waislamu. By the way, Waislamu waliuawa 14 shahidan, waliouawa katika vita vya Badri ni mashahidi 14, miongoni mwao wale tuliowataja jana, akina Haritha ibn Suraqa, akina Ubaida ambaye alikuwa katika mwanzo mwanzo, Ibn al-Harith ibn Abd al-Muttalib, wale waliotoka katika watu watatu waliohitaji mubaraza, akina Saad ibn Khaythama na baba yake na wengineo. Idadi yao katika Waislamu waliokufa mashahidi katika vita vya Badr ni 14. Makafiri 70 wakauawa na 70 wakatekwa. Waislamu hawakutekwa hata mmoja. Katika hawa waliotekwa alikuwepo mmoja katika vigogo wakubwa akiitwa Uqba ibn Abi Mu'ayt. Alikuwepo na mwingine akiitwa Nadhr ibn al-Harith. Hawa ni katika aimmatul kufri, tena balaa zao katika ukafiri zilikuwa kubwa. Ukifuatilia nyuma halakati zetu za kumzungumzia mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad, throwback, utampata huyo Uqba ibn Abi Mu'ayt min ashaddi nnasi adhan li rasulillah, katika watu ambao udhia wao ulikuwa mkubwa kwa mtume huyo Uqba ibn Abi Mu'ayt. Achilia mbali uharibifu wake na kuwatesa watu wengine, mtume personally, physically amewahi kumfanyia mambo makubwa sana mabaya. Huyu hakufika hata Madina. Na hapa ndipo unapoona kiongozi anapokuwa anaona mbali, kwa sababu huu uongozi huu unatakiwa uwe na sifa maalum. Kuna baadhi ya watu ni viongozi, lakini yale maadili ya uongozi yanawashinda, kwa sababu unatakiwa uwe na utamaduni fulani wa uongozi ndani yake. Unatakiwa kuwe kuna baadhi ya akhlaq au tabia au tamaduni ambazo kiongozi anatakiwa ujipambe nazo. Achilia mbali yale wanaozungumzia akina Machiavelli, huyu mmoja katika watu ambao ni maarufu sana na viongozi wengi wa kidunia huwa wanakisoma kitabu chake huyu bwana kinaitwa The Prince Al-Amir. Kuna mambo mengi huko anayazungumza kuhusu habari ya zile karakta anazotakiwa kuwa nazo kiongozi. Nyingine ni sawa, nyingine unajua, mtu ambaye hana itikadi sahihi ya Kiislamu anaweza akapatia katika baadhi ya mambo, anaweza akakosea katika baadhi ya mambo mengine, lakini nasema kwa jumla jumla zile karakta au sulukiyat na akhlaq alizokuwa kiongozi anapaswa ajipambe nazo ili kuhakikisha anaongoza na kufikia mafanikio ya juu katika kuongoza kwake. Ipo miko, baadhi ya miko Unatakiwa uitizame. Mtume alikuwa na miko hiyo. Nakumbuka bwana mmoja aliwahi kuulizwa, umewaongoza ongozaje hawa watu mpaka kufikia pahala ukafanikiwa katika siasa yako? Akasema, mimi nilikuwa situmii upanga pahali ambapo naweza nikatumia ulimi, yani maneno, lakini pahala panapohitajia upanga mimi nilikuwa situmii kitu kingine zaidi ya hicho. Yani kila pahala kuna shughuli zake, kuna mambo yake. Lakini pia akasema maneno ambayo khaladahu tarikh, historia imeyaweka haya maneno mpaka leo yanasomwa. Anasema kana baini wa baina walau anna baini wa baina nnasi sha'ratan, mimi kiongozi na ninaowaongoza, hata ingelikuwa kati yangu mimi na wao kuna unywele, yani wao wamekamata nywele upande wao na mimi nimekamata upande wangu. Unywele unajulikana ni mwembamba mno na ni rahisi kukatika, lakini anasema huyu kiongozi, kama ingelikuwa kati yangu mimi na wao tumekamata unywele, basi manqataat, huo unywele usingekatika. Wao wanavuta na mimi navuta, lakini pamoja na kuvuta kwao na kwangu usingekatika unywele ule. Kivipi? Anasema kanu idha shadduha arkhaituha, wao wakiukaza mimi nauachia, wa idha arkhauha shaddadtuha, lakini wao wakiuachia mimi naukaza. Yani siasa maalum ya kuweza kuongeza, sio kila saa unakaza mambo, wala sio kila wakati unaregeza mambo. Kuna nyakati kiongozi unatakiwa uwe na mkazo, uwe mkali, uwe ni mtu ambaye unafuata ili kuwarekebisha watu kwa hali yoyote itakapokuwa. Sio utake tu kupendwa na watu wote, huwezi ukapendwa na watu wote. Kuna sehemu nyingine basi unatakiwa ili dawa iwafikie watu uwe mkali. Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya mambo ya uongozi kwake ilikuwa watu wote wanatakiwa wasome kutoka kwake. Hakuna alokuwa kiongozi au mtu binadamu mwenye huruma kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Allah anasema laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Katika sifa zake Bwana Mtume ni mpole, mwenye huruma. Na katika hadithi nyingi mwenyewe anasema innama ana rahmatun muhdatun, mimi ni rehma iliyopelekwa kama zawadi kwa watu. Mimi ni rehma. Kama unazungumzia rehma na huruma, basi ni Mtume Muhammad. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allahi inna Allah. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Katika ausafi za Mtume alikuwa na huruma sana, lakini utakuta mawaqif katika baadhi ya mambo Mtume alikuwa hataki mchezo kabisa, wala hakuna hawada. Na hii la yanfi annahu kana rahiman, haiondoi ile sifa yake ya huruma, maana ni huruma pahala pake. Na ili kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala inataka mawaqia au qararat shujaa wa hasima, maamuzi ya kishujaa na yenye kukata mzizi wa fitna, kwa sababu ni maslahatul amma. Ndio maana alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiamrisha baadhi ya watu wauawe katika vita, kutokamana na hali halisi kwamba kama wataachiwa hawa watu, basi fitna yao, chokochoko zao, uharibifu wao, madhara yao Makubwa sana katika umma, katika jamii. Siasa hiyo ilitumika kwa Nadhru ibn al-Harith. Utakumbuka kwamba katika hawa hawa watu wa Badr, makafiri, kuna watu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mkimwona msimuue, mkimwona msimuue, mkimwona msimuue. Rudi nyuma katika halakati zetu, utakuta kuna watu hapa kwa sababu tu walikuwa na mawaqifu jalila. Waislamu walipokaa katika pango kwa muda wa miaka 3, kuna makafiri walikuwa wakiwapelekea chakula, akina Abul Bakhtari na wenzake. Mtume alisema mkiwaona hawa msiwaue, walikuwa na mambo ambayo ni mazuri kwetu sisi. Kwa hiyo Mtume mazuri, hifdhul jamil alikuwa anajua, kurudisha ihsani alikuwa anajua, na ndio mwenyewe. Lakini kuna wakati unamwona Mtume sallallahu alayhi wasallam na maamuzi ya kishujaa kutokamana pia na uhalisia wa hali na mambo na watu namna walivyo. Sasa katika mateka waliokamatwa, miongoni mwa watu waliouawa alikuwa Nadhr ibn al-Harith na Uqba ibn Abi Mu'ayt. Hawa shari yao ilikuwa mustatir, shari katika umma wa Kiislamu, shari kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikumbukwe Mtume alipokuwa akiwasomea watu aya wakati Qur'ani zinashuka, Nadhr ibn al-Harith alikuwa akiwaambia, nyinyi mnaona kipi cha ajabu? Mimi nina mazungumzo mazuri kuliko hayo anayoyasoma Muhammad, akasema eti ni Qur'ani kutoka kwa Mola wake. Mimi nina maneno mazuri, ahsanu kalaman minhu, kuliko hayo. Kwa hiyo Mtume akiondoka anaingia yeye, na kwa sababu yeye alikuwa msafiri, anakwenda kwa wafalme wale waliokuwa kitawala zama zile wa Kirumi na Kifursi, anajua habari nyingi na habari nyingi za watu. Unajua mtu akisafiri tena kuna mengi anayaona, basi anakuja anawatolea historia, anawatolea stories watu, alafu anawauliza he, sasa maneno yangu mimi na ya Muhammad, nyinyi mnaona yapi mazuri? Hii yote kuichakachua au kutaka kuifisidi na kuimaliza dawa ya Bwana Mtume Muhammad, huyu bwana huyu Nadhr ibn al-Harith. Mtume anasomesha, anawapa watu Qur'ani, anawasomesha maneno ya Allah, akiondoka na kuja yeye anavuruga. Kama mtu anajenga, akimaliza kujenga mwenyewe anasema hapa tayari imeshakuwa ukuta huyu, unaondoka na kuja mtu mwingine anavunja. Anakupa wakati mgumu sana. Ndio ilikuwa kibarua chake huyu bwana Nadhr ibn al-Harith. Kauawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaamrisha sahaba zake wammalize, akamalizwa. Uqba ibn Abi Mu'ayt vile vile akamalizwa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaamrisha wale waliouawa katika mushrikin wazikwe, fukiwe katika mashimo yaliyochimbwa pale, na mashahidi wa Badri katika Uislamu wazikwe, wakazikwa. Sasa akawageukia sahabatul kiram, madha taquluna fi hadhihi fi haulai al-asara? Mtume alikuwa ni mtu wa kuwashauri watu. Shawir akhaka in nabat alayka naibatun wa in kunta min ahli almashurati inna al-ayna tara ma naa wa ma ba'ud wa ma tara nafsaha illa bimir'ati. Mshairi anasema shawir akhaka in nabat alayka naibatun wa in kunta min ahli almashurati, mshauri mtu hata kama wewe ndo mshauri mkuu, lakini na wewe likikufikia jambo tafuta ushauri kwa wengine. Fa innal aina tubsiru ma naa wa ma qarub, hili jicho hili linaona mbali na linaona karibu, lakin la tara nafsaha illa bimirati, lakini jicho lenyewe halijioni mpaka labda kwa kioo. Kwa hiyo ndo falsafa ya kushauri. Wewe mwenyewe unaweza ukawa mshauri mkubwa wa watu. Sasa likikufika usiseme ikiwa wote wanachukua ushauri kwangu mimi limenifika nichukue ushauri kwa nani? Shauri na wewe, hata kama wewe ndo bosi wa kushauriwa, kwa sababu jicho halijioni lenyewe. Sasa Mtume alikuwa akishauri, na ndio miongoni mwa maneno ya Allah kwake, washawiruhum fil amr. Katika Qur'ani kuna sura kamil au sura kamilatun ina jina la Ashura.
Ushauri, watu kushauriana. Kwa hiyo Waislamu wanatakiwa wawe na utamaduni huu wa kushauriana, mkiwa katika skuli, madrasa, chuo, familia mke na mume, familia watoto na baba, wa marafiki, ndugu, jamaa, kampuni, muwe na utamaduni wa kukaa ukasema, jamani, hebu nipeni rai zenu, limetokea hili, limekuja hili, linatakikana kufanyika hili, mnasemaje kuhusu hili? Komiti ilo ya msikiti au ya chuo au kamati ya watu wanakaa wanashauriana. La takun mustabiddan fi rai, usiwe dikteta. Shauri raisi na una mawaziri wako wote, hawa ni watu wako wa kukushauri, waite waulize. Kiongozi mkuu wa juu una wadogo zako, waite. Managing director wa kampuni una watu wao, waite. Shaurianeni, ndo mwendo wa Kiislamu. Wa amruhum shura bainahum, na mambo yao wa Waislamu huwa wanashauriana. Taasisi yetu hii tunatakiwa tufanyeje? Mwaka huu tumefanya tumepita katika matunda fulani, tumepokea hiki, tumepata hasara hili, tufanye nini ili tuboreshe? Shura bainahum. Wallahi Waislamu mambo yao mengi ni mazuri, na lau kama watu wataishi systematic kama Uislamu unavyotaka, utakuta taathuri ya kujikwaa na kuharibikiwa ni ndogo mno. Sasa Mtume kila wakati kabla ya vita aliombea ashiru ilayya ya qaum, jaishul ansar, jaishul muhajirin, wote wakatoa mashauri kwa Bwana Mtume Muhammad. Sasa vita vimemalizika, lakini kuna mateka 70. Mtume anauliza ma taquluna fi haula, tuwafanye nini hawa sasa, mnasemaje? Saidina Abu Bakr akasema ya Rasulullah, jamaatuka ahluka ashiratuk asa Allah an yahdiyahum, hawa ni jamaa zako, ni watu wako, tuwape muda, pengine Mungu atawaongoza hawa, watakuja kusilimu baadaye. Nakhudhu minhum alfidya, tuchukue fidia kutoka kwao, natakawa biha, ili jeshi la Kiislamu liwe na nguvu, tuchukue mali kutoka kwao wajikomboe. Vyovyote itakavyokuwa, hawa ni katika watu wako. Rai, kila mmoja anatoa rai yake. Abu Bakar anasema Rasulullah, hawa ni watu wako, ni bani amik, ni wajomba zako, ni watu wako wa karibu, ni ashiratuka, tuchukue fidia kutoka kwao, huenda tukapata nguvu kwa mali tunazozichukua kutoka kwao, lakini pia huenda siku za mbeleni hawa wakaja wakasilimu. Omar unasemaje? Madha taqulu ya Omar? Na wewe Omar unasemaje? Ya Rasulullah, ana ara khilafa ma yarahu Abu Bakr, mimi rai yangu sio kama ya Abu Bakr. Ana ara antumakkinani, mimi naona hapa katika hawa makafiri yupo jamaa yangu fulani, nipe amri, nipe green light ya Rasulullah, adriba unuqahu, nikate shingo yake, wamakin aliyan biuqail au ala Uqail liyadriba unuqahu. Na Ali pia na ndugu yake hapa anaitwa Uqail, mwambie mkate shingo ndugu yake. Yani hawa kwa rai ya Umar sema haulai aimmatu shirk wal kufr, hawa ni vigogo, ni maimamu, ni viongozi katika shirki. Hawa kama tutawaacha hawa watakwenda kuchafua mazingira huko, kazi kubwa itakuja kutupata baadaye. Kwa hiyo mimi nahisi tuwakate kate vichwa hawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtizama Abu Bakar akamwambia, mathaluka ya Abu Bakr kamathali Ibrahim alladhi qala faman tabi'ani fa innahu minni waman asani fa innaka ghafurur rahim. Vile alivyosema maneno kumwambia Mola wako ya Rab, Mola wake ya Rab, faman tabi'ani, atakayenifuata huyo ni miongoni mwangu, atakuwa amenifuata, amenali saada. Atakayeniasi fa innaka ghafurur rahim, wewe una huruma. Mathaluka ya Aba Bakri kamathali Isa indama qala in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Isa aliwahi kusema maneno ya kuonyesha namna alivyokuwa na huruma. In tu'adhibhum fa innahum ibaduk, ya Rabbi, ukiwaadhib hawa ni waja wako, lakini ukiwapa huruma zako na kuwasamehe, hiyo ndo sifa yako, fa innaka antal azizul hakim.
Maneno haya uliyoyasema ewe Abu Bakar ni kama maneno ya wawili hawa, Al-Khalil na Isa ibn Maryam. Wa anta ya Umar mithluka kamathali Nuh, mfano wako wa maneno yako ni kama maneno ya Nuh indama qala lirabbihi, aliposema kumwambia Mola wako, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara innaka in tadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Nuh alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rab, usiache mtu katika makafiri hata nyumba moja, ukiwaacha watawapoteza waja wako hawa, na hakuna kitakachozalikana kutokana na hawa isipokuwa kafiri kama wao na watu waovu, saga saga wote. Pia maneno yako wewe Omar yanafanana na maneno ya Musa aliposema, rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarau aladhab alalim. Ya Rab, ebu watie ufukara hawa watu, kilichowabeba kuwa na batra na jeuri, wanajiona wana mali. Ya Rab, zipoke, zichukue mali zao, zifute. Tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim, hebu weka nguvu, weka shida, wape tabu hawa katika nyoyo zao. Zile neema na mifereji ya neema iliyokuwa inamwagika kwao ikikatika, hawa watarudi nyuma, ya wataanza kutafuta iman. Fala yu'minu, hawatokuwa na imani ya kweli hawa, hata yarau alazab alalim. Hizi rai zenu Mtume angalia, hakuambia mmefanya makosa wala hakuwa, angalia, anafananisha kwamba katika hayo mnayoyaona nyinyi, waliopita kabla yetu watu wakubwa manabii walikuwa na rai kama hizo kwa watu waovu na makafiri. Lakini nyote zina reflect hizi kwamba kuna watu waliopita kabla yetu walikuwa na maono kama haya au view kama hii kwa watu kama hawa. Mtume anawapa moyo na kuwaambia, nataka ushauri wenu, tuwafanye nini hawa watu. Hizi ndio ilikuwa rai mbili kuu. Tuone je, katika rai hizi mbili kuu Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua rai gani kuwahusu hawa watu ambao wanaitwa Asra Badrin. Asra Badrin, wateka au mateka wa vita vya Badr. Njoo katika halaka ya 55 biidhnillahi tabaraka wa taala, ili tupate kuona kilichoendelea baada ya maarakati Badrin al-Kubra. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.